Bwana Wambua, najua we ni mchezaji.
Nataka kuchangia something kwa vile amesema. I
Mhm.
Chukua wakati,
want to add something, yeah.
Yes.
chukua wakati.
Yeah, so ukiangalia hiyo swali ulikuwa umeuliza, vijana wengi hawana pesa, alafu wanataka hiyo opportunity ya kusimama viti.
Ndio, ndio, ndio.
Now kuna challenge kubwa sana in our country.
Mhm.
Now the problem is unakuja unapata ukiangalia system ya Kenya na America, it's somehow ni kama zinataka kuoana kidogo.
Ndio. Mhm. Zinaendana. Mhm.
Lakini the way we do the politics, that's where the line is being drawn.
Ndio. Mhm.
Utakuja upate America, mostly the people do finance the politics.
Ndio. Mhm.
Mhm. Yeah.
Mhm.
Lakini huku kwetu Kenya,
Ndio.
kama huna pesa hata watakusikiza, hata usikizwe.
Aha. Ole wako.
Kwa hivyo naweza himiza vijana na watu wowote mahali wako,
Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
siasa za 2027, let it be of merit.
Ndio. Mhm.
Tuangalie mtu, yes, huyu anaweza.
Mhm. Ndio.
Mwenye pesa akuje tukule pesa,
Ndio.
Mm.
lakini tunajua kura tunaweka wapi.
Mhm.
Mhm.
Manake huyu mwenye hana pesa, opportunity yenye anafaa kutufanyia kazi amezuiwa tu juu hana pesa.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yes, but juu yeye hana pesa utapata haezi manage.
Mhm.
Watu hawatamsikiza, lakini for now because vijana wako in the equation.
Mhm. Mhm. Ndio.
Now that lazima tutaangalia vile tutafanya na vijana wenye wanaweza kuongoza waingie kwa uongozi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Pesa, mwenye ana pesa ataleta tukule, alafu kura tunajua mahali tunaweka.
Ndio.
Yes.
Na pia kama vijana tutaweza kupea vijana wenzetu kura ama zile nafasi watuongoze, vijana watakuwa na nafasi kubwa sana katika uongozi wetu.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm.
Uongozi hapa nchini Kenya, wazee wanapopewa zile viti, hawawapi vijana nafasi, wanawapa wazee wenzao nafasi kubwa sana kwa uongozi wao.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo vijana ambao wana nguvu na ambao wana elimu ya kutosha na ambao wanaweza kuongoza, sasa hivi wapewe nafasi.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Tutaweza kuchunga wale wazee, tutaweza kusimamia mahitaji yao wakiwa nyumbani, tutaweza pia kuwatetea kwa sababu wengi ni wakongwe, tutaweza pia kuwapeleka hospitali kwa sababu unapokuwa mzee unapigwa sana na magonjwa magonjwa.
Mhm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Aha. Ndio.
Hatutaki kuwapa wazee viti mwaka wa 2027.
Ndio. Mhm. Mhm.
Hamna haja umpe mzee ambaye anaweza hata kufa akiwa kwa kile kiti, ili hali una kijana ambaye ana nafasi ya kuishi na kuongoza na kuwa hata mtu mkubwa na bora zaidi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Bwana Wambua, nataka uchangie hili, anajua pia Cosmas atalichangia.
Yes.
Wengi wa viongozi ambao mnaotaja kama wanakatalia katika hizi nafasi za uongozi, wengi wao ni kama wale wanasemekana wana history ya corruption,
Yes.
Mm.
na wengi kwa fikra za wengi wa Kenya ni kama wanakatalia pale ili wakiweza kutoka pale wasifanyiwe ule uchunguzi ama wasiweze kupelekwa katika mahakama waweze kuanza kufanyiwa uchunguzi.
Yeah.
Na wengi wa Wakenya wanasema hao viongozi wanajificha pale ili wasiweze kuchukuliwa hatua.
Mm-hmm.
Je, ni kweli?
Yeah, ni kweli. Ni kweli manake utapata huyo mtu maybe kuna pesa aliiba and anataka more time ya vile anaweza fanya cover up.
Mhm.
Unaona? Vile anaweza fanya cover up, upate hata time yenye atakuja kutoka ataacha no evidence ya kama kuna kitu alifanya.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Kama miaka imeenda sana.
Ya kama miaka imeenda sana.
Aha.
That is the main reason utapata watu wako hapo, and also wanataka wabaki pale ndio waendelee kuloot more.
Ndio. Mhm. Mhm.
Yes.
Cosmas.
Ninachosema ni hiki.
Ndio.
Kwa wale wazee ambao na viongozi kwa jumla, wale ambao wanakatalia kwa uongozi ili waweze kuhepa kuchunguzwa na tume ya EACC ama DCI.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Tunataka kuambia kwamba mwaka wa 2027 Hamtapewa nafasi ya kuongoza tena, na tutaweka sheria sisi kama vijana, tutaweka sheria ambayo itakuwa kali zaidi na itakuwa inakata kama msumeno, ili ukipatikana kuna mali ambayo uliiba ya umma ama kuna fedha ama pesa ama gwenje ambazo ulichukua na ukaficha, tutatengeneza sheria wengi ya wale wezi wale waende jela, wafungwe pale, tuchukue mali yao, na kama hawatakubali mali yao ichukuliwe, we shall freeze your accounts and you will have nowhere to take us.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
We need to change our country.
Mhm.
Change is beckoning and the time is now.
Mhm. Ndio.
Yes.
Mtazamaji, nataka tuchukue mapumziko mafupi tu ili tuweze kumeza mate. Tukirejea tutakuwa tunaendelea kwa maana tuko na mengi tu ya kutaja. Bwana Wambua hapa ni mchezaji, na atakuwa anatueleza hilo limemsaidia vipi kama kijana. Bwana Cosmas Mbolu naye ni mtetezi wa vijana. Siku hizi wanawaita wanyonge, sijui kama nyinyi vijana ni wanyonge, lakini Bwana Cosmas Mbolu atakuwa anatuelezea pale, na pia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anasaidia vijana katika maeneo tofauti tofauti tu ya nchi ya Kenya, sana sana katika kaunti ya Makueni. Labda wale wanataka kuinuka kama kuinuliwa kimaisha, yuko na foundation inajiita Cosmas Ball Foundation. Tutakuwa pia tunaangazia yale tujue haya yanasaidia vijana vipi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, kwa maana Wambua naye ako chini ya kikundi kinajiita Kisia Tournament. Pia atatueleza nayo ile inasaidia vijana vipi. Tunarejea. Karibu tena mtazamaji, tuweze kuendelea katika jicho la siasa hapa ndani ya Kenya Digital News. Tunatumai kwamba unaendelea kuwa na wakati mwema wakati tunaendelea kushirikiana katika kipindi cha leo, nikiwa na viongozi ambao niko nao siku ya leo, ikiwa ni viongozi wa vijana, na sana sana tukiongelea tu mambo na ambao yanahusu vijana hapa nchini Kenya. Ni yapi yanapaswa kufanywa sawa ili vijana wetu waweze kufaa, waweze kujiendeleza katika maisha yao ama katika yale mambo ambayo wanajihusisha nayo hapa nchini Kenya. Na tukirejelea kwa Bwana Wambua ambaye yuko katikati hapa. Wambua, najua wewe ni mchezaji kwanza.
Yeah, nilikuwa mchezaji, saizi nimeacha kidogo. Saizi mi ndo nawaongoza ongoza.
Okisa na maana umeacha kwa nini?
Yes.
Anataka kukuza.
Mambo ya kazi na pia kukuza vijana wengine.
Unataka kuwa kiongozi?
Yaani sasa saizi already niko kiongozi sasa.
Ndio. Wapi?
Si Mbooni sasa. Mimi actually sahii ni mimi ni the organizing, I'm the acting secretary in our ward, Kiteta Kisau ward for the sports.
Mhm. Mhm. Mhm.
And also generally we also organize, tunasaidia kuorganize mambo ya sports generally the whole of the county Makueni.
Mhm.
Yeah, I'm there.
Unaposema we ni kiongozi katika eneo lenu mambo na michezo au sports.
Yes. Yes.
Hii michezo inasimamiwa na nani? Ama ni ya kaunti?
Sana sana michezo utapata grassroots, utapata michezo generally ya mtu fulani, lakini utakuja upate kuna time county inakuja inaleta michezo yao.
Mhm. Mhm. Ndio.
Basically county yake inaitwa Ligi Mashinani na inachezwa the whole of the 33 wards in Makueni County.
Ndio. Mhm. Za Makueni mpaka Kasikeu kwa kina Cosmas.
Yes. Yeah, pia kwa ziko.
Ndio.
Alafu utakuja upate once in a while kuna kiongozi fulani anakuja analeta tournament.
Mhm. Ndio.
Tournament kama ward council tunamsaidia kuifanya mpaka mwisho.
Ndio. Mhm.
And also tukiendelea wengine wanaleta leagues, tunapiga, tunawasaidia, inaenda mpaka mwisho.
Ndio. Mhm. Ndio.
Yeah, that is it.
Kuna vijana watataka kuelewa ama wanataka kujiuliza zile tournament zinapoletwa na wale viongozi, nyinyi kama vijana mnasaidika vipi?
Yes.
Na wale viongozi pia wao wanasaidika aje?
Utakuja upate mostly of the viongozi wenye wanaletaga tournaments ni wanasiasa.
Ndio.
So wakileta hiyo tournament, wao watapata merit politically.
Mhm. Okay.
Unaona? Lakini nao vijana, ile usaidizi tunapata kama vijana, utapata wengi wameacha mihadarati, wameconcentrate na michezo because ukicheza vitu nyingi utajiepusha na vitu nyingi sana.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Pia kuna katoken kidogo unapata pale, unapata katoken kidogo, unaenda unajinunulia kakitu kama huko umeajiriwa, kama bado uko job.
Okay. Mhm.
So it is a 50-50, yeah, ni njia ya kuinua vijana.
Njia ya kuinua vijana ndio. Mhm.
Yeah, so kuna benefit kwa vijana na pia kuna benefit kwa huyo mwenye ameleta hiyo tournament. Pia wengi, kuna wengine wanakuwaga tu ni wameamua tu kusaidia bila anything, hawataki chochote.
Mhm. Ndio. Mhm.
Wanakuja tu wanasema maybe yeye ako na kamita kake kako mahali, acha nieke hii kamita hapa, vijana wapige pige, wakuwe wachangamke.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah, so iko hivyo.
Bwana Cosmas, hili jambo unalichukuliaje kama kiongozi?
Ninachosema ni hiki.
Aha.
Viongozi ambao
Based on ile foundation wewe uko nayo.
naam.
Mhm.
Viongozi ambao wanasimama nafasi ya kwanza ili kuwasaidia vijana.
Mhm. Ndio.